Mungu, unataka kuniua usingizini? Mimi na presha bwana.
Kwa hiyo nataka wewe nikuache ili uniwe na hayo mateke yako, si ndio?
Si mimi nilikuwa nimelala hapo. Haya nakuacha sasa hapo usingizini.
Yaani umelala ni unapiga mateke. Yaani unapiga mateke kama Tyson wewe baba. Na sijui ulikuwa unaota nini yani. Yaani mara 10 ungeendelea kukoloma tu hivyo hivyo kama generator kuliko style yako mpya hiyo uliyoianzisha hiyo.
Basi nisamee mamangu. Ni wateja tu ndo wanaoniumiza kichwa mpaka nawaota.
Kwa hiyo kama wanakuumiza kichwa na umeamua kuniumiza mimi kichwa, si ndio?
Achana nao bwana.
Yaani unarudi kulala badala ya mke uende kazini.
Yaani wewe mwanamke upende mimi nipate raha. Yaani utafanya kila liwezekanalo ili mradi tu mimi niteseke.
Amka uende kazini bwana. Saa 4 asubuhi unalala unalala kitu gani? Kama una maisha vile. Amka.
Bwana, ngoja niende ulizike sasa.
Nenda bwana, usinitizame mimi.
Unataka kukimbia sio?
Jamani, mtu asiende hata kukojoa anakimbia kweli?
Twende ukatupatie kwanza nguo zetu. Kama ukojoa ungekojoa huko nyumbani kwako, usichanganye.
Yes go.
Twende.
Ha? Kwa hiyo ndio kwenda kukimbia sio?
Eti.
Ila na nyie mnazingua. Yaani asubuhi asubuhi mtu ataja afungue ofisi mnakuja. Kwani utaratibu wa wapi?
Ndio ufungue utupatie nguo zetu.
Sawa. Nisubirieni nifungue ofisi sasa.
We mzee vipi?
Nyinyi si mnataka nguo zetu?
Ndio tunataka nguo zetu.
Ndio hizo hapo sasa nimewapatia.
Mbona umetupatia ambazo hazijashonwa?
Tatizo lenu hamkunyosha maelezo. Mngesema kwamba tunataka nguo zetu zilizoshonwa.
Aya, tunataka nguo zetu ambazo zimeshonwa.
Kama ni hizo bado.
Bado kivipi wakati ulisema kabla ya mwezi wa Ramadhani zitakuwa tayari?
Mimi nilimaanisha Ramadhani ya mwakani na sio Ramadhani ya mwaka huu. Wao sijaongopea mama zangu. Mwa mnasikiliza maelekezo vizuri.
Shoga yangu, tuondoke. Maana nikizidi kukaa hapo, mfundi anazidi kunitia hasira.
We mzee. Haya ndo mambo gani haya? Nilikwambia nataka suti kama hii. Nimerudi nyumbani, nimeenda kujaribisha, kila kitu kiko tofauti. Visikizo hivi tofauti na visikizo hivyo. Kila kitu kiko tofauti. Angalia suruali hapo, umeshona hapo. Hapo vimetoboka hapo. Yaani kila kitu kiko shagala bagala mzee wangu.
Kuna sasa si suti nilioshona ndio hiyo hiyo ambayo ulinionyesha.
Wewe mzee wangu. Wewe mzee wangu, una akili timamu kweli wewe? Yaani haya malonyalonya unafanisha na hiyo suti? Suruali tofauti na koti.
Suti ndio inapokuwa mzee wangu hii.
Lakini suti ndio hiyo hiyo babangu. Huyu mwenzako imempendeza kwa sababu ni mweupe. Lakini wewe ni mweusi ti kama usiku. Haya, utapendezaje? Haya. Alafu mwenzako ni mwembamba mwembamba. Lakini wewe hapo ni mnene kifutu umejazia jazia tumboni huko. Utafikiri unajisaidiaga humo ndani ya tumbo. Haya. Tazama mwenzako kwenye picha sasa alipopanda hewani. Lakini wewe ni kafupi kama remote za Azam. Utafiti vipi? Haya. Mwenzako kachana nywele safi kabisa. Lakini wewe nywele zako ni kama mkutano wa nzi. Utafiti vipi? Nguo yangu ndo safi lakini wewe ndo ovyo kabisa. Karibu binti mrembo. Tunashona nguo za aina zote.
Asante sana.
Ah, usikatae bwana. Yaani kwa jinsi ulivyo mrembo hivi, mimi niko tayari nikushonea hata nguo bure kabisa.
Mimi sitaki bwana.
Mtoto mzuri unakataaje ofa kapambe kama hii?
Mimi namuogopa mume wangu.
Ah, usijali. Unajua sisi wazee wa zamani bwana ni wajanja wajanja sana. Unaweza tukawa na mahusiano na mume wako asijue lolote. Na hata kama akijua, tunamwendea kwa mganga, tunamloka na kuwa zezetu. Wewe vipi bwana, mbona umefura hiyo? Wewe si tumemalizana unaweza ukaondoka. Kwa mrembo vipi sasa? We achana na huyo mume wako. Nataka nikushonee pamba kali hapa, afu fanye siku moja kama unamwaga unaenda kwa shoga yako hivi. Alafu tunaenda zetu kula maisha.
Mwage mwenyewe mume wangu huyo hapo pembeni.
La?
Hapana, mimi sijakuita.
We tata na wewe utani wewe. Yaani nimekutania kidogo tu umeshaanza na kulegea.
Wewe mzee, umecheza na nguo zangu. Umeona haitoshi. Umeamua kucheza na mke wangu, si ndio?
Nani?
Ni mimi bwana fungua.
Jamani, usimda kazini, mbona jamani ufanya nini?
Bwana fungua mimi nakufa.
Kwani kuna nini?
Nakufa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Tata teki nimemwona kapita hapa.
Nani?
Kuna kidume kilikuwa ndani hapa kimepita shwa. Kumbe ndo maana ulikuwa hutaki kufungua mlango mapema. Tata teki.
Hata taarifa zako ninazo. Umefumana na mke mtu na ndio maana
Mtu unalipiza mama.
Babangu, malipo hapa hapa duniani.
Ah, unanijipisha si ndio?
Ndio.
Umefuata nini wewe mbwa?
Nimekuja kuomba msamaha mume wangu. Naomba unisamehe, nilikosea. Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe, makosa tumeumbiwa binadamu. Naomba unisamehe pale nilipokosea, na wewe tayari nimekusamehe. Turuhusu maisha mengine yaendelee. Nakupenda sana mume wangu.
Ya. Ah, mama, ni shetani pekee ambaye anaweza akaambiwa maneno haya na asisamehe. Wacha kusamehe mke wangu.
Basi chukua uwaili la mapenzi baby.
We inanukia utuli utuli.
Fundi, tunataka kitambaa chetu.
Hii. Kitambaa gani tena jamani? Si tulikubaliana kabla ya Ramadhani ya mwakani mtakuwa mmeshapata.
Wanafanya kama wajinga eh? He? Alafu kitambaa chenyewe si ndio hiki amemshonea mke wake?
Ndio hichi.
Kuda dadeki. Panda kitambaa chetu na hela yetu.
Na mtabu wangu. Unaambia unaweza ukakimbia tu usiku. Yeah. Moja, mbili, tatu.